Usipuuze maombi ya usiku. Ni maombi pekee ambayo yatakuletea ustawi ndani yako, pia yatakuongezea nguvu za kiroho zaidi. Pia utakuwa mwepesi wa kusikiliza sauti ya Mungu, kwa kuwa sauti ya Mungu huja kwenye hali ya utulivu, na wakati wa usiku ni wakati pekee ambapo sauti ya Mungu utaweza kuisikiliza, kwa sababu ni wakati ambapo kila kitu kimetulia, bali tu ni mashambulizi ambayo yanaendeshwa katika ulimwengu wa kiroho. Na siri ya tatu, maombi ya usiku huvunja minyororo. Kati ya maombi ambayo yanavunja minyororo na vifungo vya adui ni maombi ya usiku. Unaposoma Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 25 hadi 26, utaona maneno haya. Ni heri pia ukayatambua haya, kwa sababu usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakiimba na kumwomba Mungu. Mara ya kwanza walipoanza kufanya tukio hilo la kumwomba Mungu na kumsifu Mungu, moja kwa moja wakiwa gerezani, minyororo ile na milango ya magereza ikafunguka. Kumbe Paulo na Sila ambacho walikifanya usiku wa manane, milango ikafunguka, minyororo ikakatika, ni pale tu ambapo walianza kumwomba Mungu. Kumbe Paulo na Sila walipoanza kumwomba Mungu usiku wa manane, tazama milango ya gereza ikafunguka, minyororo ambayo iliwafunga ikaanza kukatika. Nasema nini kwenye habari hii? Kumbe wakati wa usiku, kama kuna kitu ambacho shetani alitumia kufunga hatima yako, kama kuna kitu ambacho shetani alichukua kufunga maisha yako, unapoanza maombi ya usiku, minyororo na nguvu za giza na kamba za kuzimu huwa zinaanza kukatika, kwa sababu wakati wa usiku ndipo ambapo Mungu anajionyesha waziwazi, kwa sababu ni wakati wa utulivu. Kitu pekee ambacho Mungu anataka, huwa anataka wakati wa utulivu, ili uweze kumsikiliza mara na kufanya kile kitu ambacho anakuelekeza. Kwa hiyo walipoanza kuomba wakati wa usiku, milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo utakapoanza kuomba maombi ya usiku, utaanza kuona matokeo, utaanza kuona badiliko la rohoni, utaanza kuona ukiona vitu vya tofauti sana, kwa sababu wakati wa usiku ni wakati pekee ambapo sauti yako inakuwa ya wazi. Pia ni wakati ambapo utapata uwanja mpana wa kujiachia na kujielezea machoni pa Bwana. Pia ni wakati ambapo hakuna kitu ambacho kitaenda kukusumbua, hakuna mwingiliano wa kelele za simu, hakuna mwingiliano wa kelele ya vyombo vya usafiri. Ni wakati ambapo utakuwa kwenye hali ya utulivu na utaanza kuona matokeo, kwa sababu maombi ya usiku ni maombi ambayo yanafungua na kuvunja minyororo ya kuzimu. Minyororo mingi ya maisha, iwe ni umasikini, iwe ni magonjwa, iwe ni kushindwa, huvunjwa wakati wa usiku watu wakiwa wamelala. Na kitu pekee ambacho shetani amefanya eneo hili ni kuwaonyesha kwamba watu wakati wa usiku sio wakati wa kufanya shughuli za kiroho. Niwaambie, wakati wa usiku ni wakati pekee ambao lazima kama Mkristo ufanye shughuli za kiroho. Kama ni kuyasoma maandiko, kama ni kusoma neno la Mungu, lisome wakati wa usiku, kwa sababu ni wakati ambapo utapata tafakari ya kina, ni wakati ambapo utaanza kuona vitu vikubwa, kwa sababu utakapoanza kulitafakari neno la Mungu wakati wa usiku kabla ya kulala, ukaanza kumwomba Mungu, ukaanza kumshukuru Mungu, moja kwa moja kunajisikia una ile hali ya kutokumaliza kuomba, unajikuta unakuwa na hali ya kujikuta kutokumaliza kuomba. Moja kwa moja ile hali inakupelekea unaingia in deep katika ulimwengu wa kiroho, unaanza kuona vitu vya tofauti, unaanza kupata mafunuo mapya, unaanza kuona mtazamo mpya, pia unaanza kuona mafunuo mapya, kwa sababu kadri unavyozidi kumwomba Mungu ndipo ambapo unazidi kuiwa imara zaidi, ndipo ambapo unaanza kuwa kwenye ustawi bora, kwa sababu Mungu anaanza kukujenga hatua moja hadi hatua nyingine. Kwa unavyozidi kuendelea mbele, naenda kukuelekeza kabisa maombi ya usiku yanavyozidi kufanya kazi ndani ya maisha ya watu. Na kitu pekee ambacho kimebadilisha maisha ya watu wakubwa kwenye ulimwengu wa kiroho, watu ambao wanamtumikia Mungu, ni wale watu ambao wanafanya mambo yao wakati wa usiku, wanafanya maombi wakati wa usiku. Wakati wewe umelala na kupumzika, kuna watu ambao hawalali, wanafungua mbingu, wananena na Bwana. Nikwambie ndugu mpendwa, hata Kama hauwezi kuomba kwa muda mrefu, utakapoanza kuomba maombi ya usiku hata kwa siku dakika 5, utajikuta unaenda dakika 10, hatimaye unaenda saa 1, unaenda masaa 2, kwa sababu wakati wa usiku ni wakati pekee ambapo unaimarisha wokovu wako, unaimarisha imani yako. Pia ni Mungu pia anaona kwamba kama mwanangu ameacha kupumzika kwa ajili ya kwangu, kwa ajili ya kufanya kazi yangu, kwa ajili ya kuweza kulinga na mimi, kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mimi, Mungu moja kwa moja anaachilia nguvu ya kipekee ndani yako. Unaweza kuwa ni mtu mwenye maono makubwa, unakuwa pia ni mtu ambaye utakuwa mchaji wa Mungu. Na siri ya nne, usiku ni muda wa mabadiliko ya hatima. Kati ya vitu ambavyo vinabadilisha hatima ni wakati wa usiku. Wakati wa usiku huwa ni mabadiliko ya hatima mengi yanafanyika, na hatima za watu wengi huwa zinabadilika wakati wa usiku. Unaposoma kwenye Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29, maana maandiko yanatueleza ya kwamba hata ikiwa usiku wa manane Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Kumbe Mungu wakati anabadilisha hatima ya wana wa Israeli, Mungu anawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri wakati wa usiku. Maana Biblia imesema kwamba hata ilipofika wakati wa usiku wa manane, Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na mzaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Kumbe wakati wa usiku wa manane ndipo Mungu alienda kubadilisha hatima ya wana wa Israeli. Mungu alijua kwamba wakati wa usiku ni wakati ambapo kila mmoja atakuwa ametulia kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Roho wa Bwana atakapoweza kupita atafanya kazi moja kwa moja kwa hatua moja hadi hatua nyingine. Kwa wakati wa usiku ndipo wakati ambapo Mungu huwa anabadilisha hatima za maisha ya watu. Utapoanza kuomba wakati wa usiku, moja kwa moja inakuwa ni nyepesi sana kufikia ile hatima ambayo iko ndani ya maisha yako. Ndio maana watu wengi ambao wanafanya vitu vikubwa ni wakati ambao wanafanya vitu wakati wa usiku. Zingatia, ndio maana hata watu ambao wanajenga madaraja, hakuna daraja ambalo utakuta watu wanafanya mambo yao wakati wa mchana. Wakati mwingi watu wanafanya vitu vikubwa wakati wa usiku, kwa sababu ni wakati ambapo ulimwengu wa kawaida huwa unatulizwa, bali ulimwengu wa roho unaanza kufanya kazi. Na kati ya vitu ambavyo vinafanya kazi ni ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho huwa ukianza kutoa matokeo moja kwa moja yanaanza kuonekana kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo lazima uanze kufanya maombi ya usiku ili uweze kuona mabadiliko ya hatima yako. Naposema mabadiliko ya hatima yako, sisemei kubadilisha lile kusudi la Mungu ndani yako, bali nakuelekeza kwamba mabadiliko ya hatima yako moja kwa moja ni hatua za kuendea hatima au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Farao wakati huo wa usiku, maandiko yanatuonyesha kwamba Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake na wana wa Misri wote. Wakati huo anaanza amwendea mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Haruni na Musa, akawaambia kwamba waweze kuondoka na kuondoka kwenye nchi yake kwa sababu aliona uharibifu mkubwa. Kwa hiyo akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika nchi yangu, kwa sababu mkamtumikie Mungu wenu aliyewaita mwende kwenye nchi yenu ya Israeli. Kumbe Mungu moja kwa moja wakati anaenda kubadilisha hatima ya wana wa Israeli ni wakati ambapo ulikuwa ni wakati wa usiku. Kwa hiyo usiku huu wana wa Israeli walikuwa huru. Pia Misri ilipigwa, pia historia ilibadilika. Kwa ili historia yako ianze kubadilika, lazima uanze maombi ya usiku, kwa sababu wakati ule wa usiku ndipo ambapo historia ya wana wa Israeli ilienda kubadilika, wakaanza kuwa huru. Kwa hiyo usiku mmoja unaweza kubadilisha ndoa yako, unaweza kubadilisha familia yako, unaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo usidharau usiku mmoja wa maombi. Nikwambie, usipende kudharau usiku mmoja wa maombi.
Utakapoanza kufanya maombi ya usiku, utaanza kuona badiliko kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kila kitu ambacho unakifanya, iwe ni kwenye masomo yako, utaanza kuona badiliko, kwa sababu kati ya kitu pekee ambacho kinabadilisha hatima na kuweza kuisogeza hatima karibu ni maombi ya usiku. Ndugu yangu, maombi ya usiku sio wachungaji tu na sio watu ambao ni watumishi wa Mungu tu ambao wanafanya mikutano na mahubiri mbalimbali, bali ni kwa kila mmoja aaminie ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yake. Huyo anapaswa kufanya maombi ya usiku. Anza taratibu. Maombi ya usiku haitakiwi uanze sana, anza taratibu. Kama ni dakika 5, omba Mungu. Pia utaanza kujikuta unasogea hatua moja hadi hatua nyingine. Utaanza kuomba kwa muda mrefu, kwa sababu maombi ya usiku ni maombi pekee ambayo yatakupatia uwezo wa wewe kuomba kwa muda mrefu. Mungu yupo pia, Mungu anasikia pia, Mungu bado anajibu maombi ya watu wake. Chukua uamuzi leo, usipuuze maombi ya usiku, kwa sababu maombi ya usiku ni maombi pekee ambayo yanabadilisha hatima. Ni maombi ambayo yanabadilisha maisha ya watu wengi. Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu akujalie neema na kipawa hiki cha kufanya maombi ya usiku, kwa sababu ni maombi pekee ambayo yataenda kubadilisha hatima maisha yako. Ni maombi pekee ambayo yataenda kubadilisha mtazamo wako juu ya imani ulionayo. Ni maombi pekee ambayo yataenda kubadilisha mtazamo wako juu ya maisha yako. Maisha yako yataanza kubadilika, vitu ambavyo unavifanya vitaanza kuongezeka, utaanza kuongeza ufanisi wako, kwa sababu maombi ya usiku utakapoyafanya kwa hali ya mwendelezo, ukawa na consistency, moja kwa moja utaanza kuona matokeo. Nikwambie ndugu mpendwa, usipuuze jambo hili, kwa sababu utakapoanza kupuuza maombi ya usiku ndipo ambapo utaanza kumpatia adui nafasi aweze kushambulia maisha yako. Kwa hiyo anza leo kuomba maombi ya usiku, hata kama unashindwa kuanza, na kuombea kwa Mungu, na unaweza kunifuata kwa maombi haya machache ili Mungu akujalie neema na baraka zaidi katika wakati wa kuomba usiku. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mjoli wako na kuamini e Bwana, kwa kuwa wewe ni mwanzo na mwisho. E Bwana, nijalie kukuomba wewe. E Bwana, nijalie kukutegemea wewe. Wakati wa usiku nipate kuona shauku ya ndani ya kuomba na kujifunza neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nimekuombea kwa Mungu, utaenda kwa mtu mkubwa ambaye utakuwa katika ulimwengu wa kiroho, pia ambaye utakuwa mtu mkubwa kwenye ulimwengu wa kimwili pia, kwa sababu Mungu ataenda kuachilia baraka kwenye maisha yako. Na kama somo hili limekugusa, kama somo hili limekubariki, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Utakuwa moja kwa moja umetangaza neno la Mungu pamoja nami. Na kama kabisa una swali pia, kuna kitu ambacho unataka kushare pamoja nami, andika kwenye session ya comments, na Mungu akubariki. Amen. Tukutane kwenye somo linalofuata.